Mchezo wa Simba na RS Berkane hauwezi kuwa mchezo rahisi. Kwa hiyo Berkane hawawezi kuingia kinyonge kuikabili Simba Sports Club. Wanajua ukubwa wa Simba, wanajua historia ya Simba kwenye mashindano ya CAF. Walishawahi kucheza nao hapa na wakawafunga. Simba ni moja kati ya timu ambazo zimeshaonyesha daraja lake kwenye eneo la kukompiti kwenye haya mashindano ya CAF. Huwezi kuingia kwenye mashindano ya CAF fainali kama ukiwa na quality ya kawaida. Ukimsikia mtu anazungumza unaingia fainali sijui una quality, huyo ni mpuuzi, hajui mpira.
Ukiwasikiliza hivi sasa viongozi wa Simba na mashabiki wao wanaamini kwamba kombe hili safari hii linabaki nyumbani.
Mimi naamini hivyo. Mimi naamini hivyo kwamba mnyama Simba akijipanga vizuri, hususan mechi ya ugenini, kama ataruhusu aruhusu hata goli moja tu, sio vizuri, au hata mbili moja tu, mnyama Simba pale Benjamin Mkapa, siamini kama anaweza akamwacha salama Berkane. Kana ugeni wao kwenye haya mashindano kwa kipindi hichi kwenye fainali ukawafanya wakapoteza hii, lakini lile chagizo la mashabiki kuwa wengi zaidi, na unafahamu Benjamin Mkapa inavyokuwa inatapika mashabiki wa Simba, kuna muda wanakuwaga na lile shangwe, unajua zile sio masiara, sikwambie mtu yani.
Patakuwa patoshi siku hiyo.
Kuna muda Waarabu huwaga wanachanganyikiwa pale, akili inawaka, shughuli nzito.
Kabwe, tutoke hapo, mnyama anaenda kukutana na RS Berkane katika hatua ya fainali. Fainali ya kwanza tarehe 15 mnyama anakuwa away, tarehe 25 mnyama ipo nyumbani. Inaenda kuwa ni fainali ya aina gani? Namna ambavyo unavyowatazama RS Berkane katika kombe la shirikisho, takriban mara 5 washaingia katika hatua ya fainali, mara 3 wamechukua, mara 2 wamekosa. Mnyama Simba katika miaka hivi karibuni fainali yake ya kwanza tunaweza kusema katika miaka hivi karibuni, ukiachana ile na historia ya mwaka 93 ambayo Simba tayari washawahi kuingia katika hatua hiyo ya fainali. Hivi sasa katika kizazi hiki cha watoto wa 2000 mnyama ameingia Generation Z, Gen Z, kizazi cha Gen Z, watoto wa 2000.
Vitoto vya 2000 vina tabu hivyo na vimefanya vurugu mpaka vimeingia fainali ya CAF Confederation Cup. Vijenzedi hapo, vijenzi.
Mwanzoni walikuwa wanasema watoto wadogo.
Kweli Mwanaisha, mchezo wa Simba na RS Berkane hauwezi kuwa mchezo rahisi. Hiyo ipo wazi na wanasimba wanapaswa kulijua hilo. Ni mchezo mgumu. Ile ni fainali. Always fainali haiwezi kuwa rahisi. Fainali always huwa ni ngumu kwa sababu ni mchezo ambao unaamua bingwa wa mashindano husika. Kwa hiyo Berkane hawawezi kuingia kinyonge kuikabili Simba Sports Club. Wanajua ukubwa wa Simba, wanajua historia ya Simba kwenye mashindano ya CAF. Walishawahi kucheza nao hapa na wakawafunga. Nakumbuka mechi yao ilikuwa na purukushani nyingi sana kama unakumbuka. Vurugu. Wanajua kabisa yani. Wanajua kabisa kwamba mechi ya hapa itakuwa ni ngumu mno. Sio umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo lazima wachukue tahadhari zote. Lakini pia kwa Berkane hata wao wanafahamu ubora wa Simba ulivyo. Simba ni moja kati ya timu ambazo zimeshaonyesha daraja lake kwenye eneo la kukompiti kwenye haya mashindano ya CAF. Sio vizuri? Kwa maana ya CAF Champions League mpaka CAF Confederation Cup. Huwezi kuingia kwenye mashindano ya CAF finali kama ukiwa na quality ya kawaida. Ukimsikia mtu anazungumza unaingia finali sijui una quality, huyo ni mpuuzi, hajui mpira. Simba Sports Club hapa katikati alikuwa na kikosi kibora, kikosi cha maana sana kina Chama, Miquissone, nani nani. Hawakuwahi kuingia fainali ya mashindano yoyote makubwa. Walikuwa na struggle. Sio vizuri? Lakini hivi sasa hawa hawa akina Mpanzu, hawa akina Ateba ambao wanasema akina Mukwala wameingia fainali. Haiwezi kuwa bahati mbaya. Yaani kuna kitu special ambacho Simba wanacho ambacho mwisho wa siku kuelekea kwenye fainali Berkane hicho kitu hicho ndio anaweza kukichukulia kwa userious mkubwa. Sio umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa kitendo cha kuchukulia hicho kitu kwa userious haiwezi kuwa fainali nyepesi. Watajipanga, watakaa chimbo kuwasoma Simba kwa nini wamefanikiwa kufika fainali. Na kama una miaka karibia mitano nyuma sita hapa Berkane wakiwa wanajitafuta, Berkane walikuwa wanajitafuta, wanafanikiwa kuingia mpaka fainali na wakachukua makombe yote matatu.
Ndio.
Lakini kwa Simba Sports Club, kama unakumbuka, katika miaka yote ambayo wanajitafuta walikuwa wanashika CAF Champions League, wanashika Confederation Cup, wanaishia hatua ya robo finali.
Ndio.
Aina ya wapinzani walikuwa wanakutana nao walikuwa ni wapinzani wagumu. Simba kashakutana na wapinzani wengi wagumu tofauti, yani kuzidi hata hawa RS Berkane, Al Ahly sijui Wydad nani nani. Kwa hiyo Berkane anakuja kama opponent ambaye anajua kabisa huyu ni opponent ambaye mimi nikikaza naweza nikamzuia na nikapata ubingwa. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi kwa Berkane wala haiwezi kuwa mechi rahisi kwa Simba Sports Club kwa sababu za kihistoria, kutokana na hao wote kushiriki haya mashindano kwa muda mrefu na ukuaji wao ni kama vile wamekuwa kwa pamoja, yani ukubwa wao umekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini Berkane ambacho wamewazidi Simba ni kwamba wao tayari washachukua haya mataji mara tatu na wamefika fainali nyingi zaidi kuliko Simba Sports Club.
Ukiwasikiliza hivi sasa viongozi wa Simba na mashabiki wao wanaamini kwamba kombe hili safari hii linabaki nyumbani.
Mimi naamini hivyo. Mimi naamini hivyo kwamba mnyama Simba akijipanga vizuri, hususan mechi ya ugenini, kama ataruhusu hata goli moja tu, sio vizuri, au hata mbili moja tu, mnyama Simba pale Benjamin Mkapa siamini kama anaweza akamwacha salama Berkane. Mashabiki 60,000, ile hamasa waliokuwa nao wachezaji, matamanio, ujue wachezaji wengi wa Simba wana matamanio ya kuweka historia mpya kwenye klabu, lakini wachezaji wengi hawajapata mafanikio makubwa. Wengi ndio wako kwenye hatua za kujiuza. Umeona mtu kama Mpanzu anataka ajiuze zaidi, Jean Charles Ahoua, umeona kina Kibu Dennis, umeona hao wote kina Chamou Karaboue, kina Abdulrazak Hamza, wote hawa ni wachezaji ambao wanataka kujiuza.
Ndio.
Hiyo ni mechi ambayo itakuwa na spotlight kubwa, yani watu wengi watakuwa wanaiangalia. Siku hiyo atakuwa hapo rais wa CAF atakuwepo hapo, inawezekana rais wa FIFA inawezekana akawepo hapo. Sio vizuri.
Ndio.
Watu wakubwa watakuwa wanauangalia huo mchezo. Huo mchezo utakuwa unaonekana zaidi barani Afrika. Watu watakuwa wanautazama. Kwa hiyo wachezaji wa Simba akili yao wanajua kabisa huu ni mchezo ambao tukiutumia vizuri utakuwa ndo mtoko wetu wa kutoboa. Sio vizuri, tutajiuza zaidi.
Ndio.
Offers zitakuja nyingi zaidi. Kwa hiyo watahakikisha kwamba wanapambana kwa jasho, machozi na damu kuhakikisha wanapata matokeo mazuri wapi? Hapa Benjamin Mkapa. Lakini lile chagizo la mashabiki kuwa wengi zaidi, na unafahamu Benjamin Mkapa inavyokuwa inatapika mashabiki wa Simba, kuna muda wanakuwaga na lile shangwe, unajua zile sio masiara, sikwambie mtu yani.
Oh. Patakuwa patoshi siku hiyo.
Kuna muda Waarabu waga wanachanganyikiwa pale, akili inawaka, shughuli nzito. Mwisho wa siku kutamaki wanapasuka pale, Waarabu watachoma mbili, mnyama Simba analibakisha kombe. Katika kipindi ambacho mimi naamini Simba amepata advantage kubwa ya kuchukua kombe kubwa ni wakati huu. Achana na 93, inawezekana Simba hawakufanikiwa kuchukua lile kombe, lakini wakati huu Simba wana kila nyenzo na kila sababu ya kuchukua ubingwa.
Kila sababu.
In terms of fedha, Mo Dewji yupo, anaweza kawaidi fedha nyingi sana, facilities kwa maana ya miundombinu ya kufanya mazoezi, uwenyeji, mashabiki, kila kitu kinawafavor Simba kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wakichezea hii nafasi, kwangu mimi nafikiri inaweza ikawa ni nafasi ya adhimu ambayo wanaweza wakawa wanaijutia kwenye maisha yao, lakini haipaswi kuwa ndio mara ya mwanzo na ya mwisho. Inapaswa kuendelea, yani inapaswa kuwa ni consistency ya Simba kushiriki haya mashindano mara kwa mara. Inawezekana ugeni wao kwenye haya mashindano kwa kipindi hichi kwenye fainali ukawafanya wakapoteza hii, umeona? Lakini kitendo cha kushiriki hii fainali inawezekana ikawa ndio mwanzo wa kuwafungulia fainali zingine na wakafanikiwa zaidi.
Maneno ambayo aliyoyazungumza Fabrice Ngoma baada ya Simba kutinga katika hatua ya fainali yanaweza kuwa ni chachu kama kwa wachezaji kwamba safari hii wameamua.
Ile ndio ilikuwa na kuonyesha kwamba yani wachezaji wenyewe binafsi wamehamasika kiasi gani kuleta mafanikio kwenye klabu ya Simba. Yani Fabrice Ngoma haikutoka moyoni. Yani Fabrice Ngoma ile anapitia kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa anaona yeye mashabiki wa Yanga, wasemaji, viongozi, kuna kipicha kile kinatembea kile.
Kijembe.
Umeelewa vizuri eh? Akawa yeye mwenyewe anaona ni binadamu, anaoneshana bwana, umeona Simba haijawahi kufika fainali, sisi tumefika fainali ya medali na nini na nini, unajua zile. Kwa ile wachezaji wanaichukulia personal.
Inawavaa milioni, wanasema sasa hii tunataka tuonyeshe. Kwa hiyo ile inaweza ikawasaidia Simba kwa kiasi kikubwa. Yaani wachezaji wenyewe ile kusema sisi tunataka tuonyeshe. Tunataka tuwaonyeshe, tunataka tuliache. Kwa hiyo ile wachezaji watapambana ile kufa na kupona. Haihitaji tu hamasa kutoka kwa mwalimu. Kucheza na saikolojia za wachezaji. Wenyewe wachezaji tayari washahamasika. Kuingia fainali tu, kutaka kuleta kombe na yale mambo yote ambayo yalikuwa yanatokea huko nyuma wakisema sema sana, tayari hamasa ishaingia mioyoni mwao na wapo tayari kupambana kwa ajili ya kuleta kombe kwa ajili ya mnyama Simba. Kwa hiyo kwangu mimi ile ya Fabrice Ngoma ni ujumbe tosha kwa mashabiki wa Simba kwamba wachezaji wapo tayari kwa ajili ya kuleta kombe mitaa ya Msimbazi na Kariakoo. Kwa maana kwamba wao wenyewe tayari washajihamasisha. Kile kitendo cha kuwa Simba wanasemwa kwamba medali sijui nini, kumbe hata wao kilikuwa kinafanya nini? Kinawaumiza. Kwa hiyo ili kuvunja huo mwiko, wanataka walete kombe na mwisho wa siku watengeneze historia mpya kwenye klabu ya soka ya Simba.